خفت أقول من نعمتك بعمل ثواب. وهاب يا رب في كل
حمدا لرب قد خصنا بمحمد وأنقذنا به من ظلمة ودياجر. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح فتح التام، ونسألك بخاتمية الخاتم حسن الختام. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. لك الحمد حتى ترضى، لك الحمد إذا ما رضيت، لك الحمد بعد الرضا. وأصلي وأسلم على سيدنا ومولانا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtolea sala na salamu mwalimu wetu mtume wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika darasa la kila Jumatano, darasa ambalo twalidurusu kitabu cha Al-Habib Abu Bakar Al-Adani, kitabu kinachopakata elimu inahusiana na alama za Kiyama. Na niombe radhi kwa kutokuweko hapa juma lililopita kwa sababu za mizunguko za hapa na pale, na pia kwa kuwa tumekaribia kuwa karibu na mwezi mtukufu wa Ramadhani, shughuli hizi za kutoka toka zitakuwa nyingi, na ni ada na desturi mara nyingi darasa zipate mkomo ili tuweze kujitayarisha na Ramadhani, na baada ya Ramadhani funga ya sita huwa zafunguliwa darasa kama hizi. Kuna darasa zinazokwenda malanti, Waswahili wasema hivi. Kuna masiku yanajulikana kama malanti. Malanti ni zile siku ambazo unaweza kula. Kisha kuna zile zinajulikana Ramadhani. Ramadhani haufai kula mchana. Hivyo kuna darasa zinazokwenda katika miezi na masiku ambazo si za Ramadhani. Kunapokaribia karibu na mwezi wa Ramadhani, ima Rajabu ama Shaabani, zile darasa husimamishwa kwa muda, zikasitishwa kwa muda, kisha zikaanza maandalizi za Ramadhani. Ramadhani inapoingiwa, kukawa kuna darasa ambazo zitakazokuwa zimeelezwa katika mwezi wa Shaabani ili watu wajiandae katika masiku 30 au 29 za Ramadhani, mtu awe ameweza kudondoa baadhi ya maalumat na durusu ambazo zitakuwa zikiendelea kila leo. Nimeshauriana na ndugu zangu akiwemo Fadhilat al-Ustadh Hamza, amependelea darasa nifunge katika darasa yake. Sijui siri yake ni nini, lakini darasa langu inshallah la Jumatano nitalifunga katika darasa la Sheikh Hamza Ijumaa. Kesho Alhamisi, Ijumaa tutafunga darasa yangu, kisha tutakusanyisha na darasa yake ili tupate nafasi ya kujiandaa na mwezi wa Ramadhani. Kutakuwa kuna baadhi za durus pengine za kutokezea kama ya Isra wal Mi'raj, Shaabani na nisfu Shaabani zitakuwa zikiendelea, lakini kuna baadhi ya research inafanyika ili kujiandaa na mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo na sisi pia, kwa kuwa tutasitiza katika hizi siku kadhaa, tutawajulisha katika haya masiku tumechagua nini katika mwezi wa Ramadhani kueleza, na pia tutakuwa na wale tuliokuwa karibu nao, ima ni katika mitandao Kuweza kupata fikra gani au wazo lipi mnaolopendelea liweze kupakuliwa na kushereheshwa katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo inshallah taala, kwa wanaonisikia tujumuike pamoja inshallah taala Ijumaa katika funga ya kusitisha darasa letu hili la Malanti ambalo si la Ramadhani. Nafikiri ni faida pia tumepata leo. Tamam. Wiki iliyokuwa kabla ya leo tulizungumza mazungumzo yaliokuwa yakikamilisha masala yanayofungamana na fiqhu mustajadati al-ulum an-nadhariyya wat-tatbiqiyya wa jadid ath-thaqafati wal-ma'arif as-salbiyya wal-ijabiyya wa ma yakhusu al-i'jaz al-ilmi. Tulieleza kwa upana na tukatosheka kwa namna tulivyoeleza insha Allah taala. Na leo tutaingia katika darasa ambao tulikuwa tushaeleza. Tutakuwa katika darasa ambalo linalozungumza fiqhu al-ashrat al-kauniyya wal malahim. Fiqhu ashrat al-kauniyya wal malahim. Somo hili ni somo muhimu ambalo Fadilat al-Habib Abubakar al-Adani atueleza kuwa taarifa ya somo hili sana lahusiana na uhai na maisha ya umma, hayati al-umam. Na nakumbuka kwa wale wenye kufuatiliza darasa tulisema fiqhu tahawulat sana itaangalia katika sehemu mbili. Kuna hayat al-kauniya, maisha ya kiulimwengu, ulimwengu ulivyo wenyewe, na kuna hayat al-insaniya, maisha ya ubinadamu kama mwanadamu. Tukafahamu katika maelezo tuliyofungua zaidi katika hayat al-insaniya, kwanza ni tufahamu huyu mwanadamu ni nani, ni nani aloanzisha historia ya mwanadamu. Tukafahamu ni Sayyidina Adam kama tulivyoeleza mpaka mwisho. Tukafahamu sisi ni watoto wa nani katika wale watoto waliopigana, sisi ni watoto wa nani. Na katika maneno ambayo tunajaribu kuyagusia gusia baadaye ni kuwa Sayyidina Adam alikuwa ni mjumbe wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyeishi katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, yeye na mke wake. Sio Adam anayechorwa uchi na baadhi ya watu. Huyu sio baba yetu. Baba yetu alikuwa na stara, baba yetu alikuwa na hishma, baba yetu alikuwa na iz, alikuwa na daraja ya hali ya juu. Sio yule ambaye kwamba anachorwa au anaelezwa kuwa alikuwa ni Adam, yuko mtu nusu uchi wa hakadha. Sio huyu. Kwa kuhakikisha maneno ya Qur'an al-Karim kuwa Sayyidina Adam alipoelezwa usikurubie mti fulani, na walipokurubia fabadat sawatuhuma, uchi wao ukadhihiri, watafiqa yaksifani alayhima min waraqil janna. Qur'ani yatueleza baada ya kudhihiri uchi wao hawakukosa haya, wakasema sisi tutatembea tu hivi tulivyo. La, wakachukua matawi wakawa wanajificha, wanastiri sehemu zao kwa matawi ya peponi. Kwa hivyo hakuna mtu alomuona Adam kuwa yuko uchi. Kwa hivyo hii ni hayati al-insania. Alhaya alkauniya, uhai wa ulimwengu, ni kama tunavyoelezwa na tumeagusia hapa katika masala ya al-ijaz al-ilmi, kuwa ulimwengu kuanza ilikuwa dunia ama ulimwengu umeshikamana na mbingu kama alivyotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbingu ikapasuka ikaachana na ulimwengu. Zilipoachana mbingu na ulimwengu, ndio kukaanza marhalatul haya alkauniya na marhalatu haya alinsaniya. Ulimwengu ukaanza kupatikana kama pengine ni ile solar system, kina Jupiter na kina Saturn na Earth.
Maanake ardhi ni nyota na jua lenyewe pia ni nyota. Kwa hivyo hizi ndo tunaziita ni haya alkauniya, mambo yanayohusiana na ulimwengu. Na haya yote yatakuwa yanatuhusu katika elimu hii ambayo ni al-ashrat alkauniya wal malahim. Kwa hivyo anatueleza mwenye kitabu kuwa ashrat, hili neno la ashrat ni tamko la Kiarabu lenye maana ya wingi ya neno linalojulikana shirtun. Shirtun katika lugha ya Kiarabu ni alama, ingawa katika kitabu chetu imeandika shart. Kitabu chetu kimesema ni shurat, sio sahihi, kalamu kidogo imepita makosa. Lakini ashrat ni jamu ya shirtun. Shirtun katika lugha ya Kiarabu ni alama, na alama katika lugha ya Kiarabu ni alama, na aya katika lugha ya Kiarabu ni alama, na ina maana mengi. Kwa hivyo kuna baadhi za alama ambazo tukiziona, na taban alama ni ya kuonekana, hakuna alama ya kufichika, isipokuwa katika lugha, ukiingia katika bahari ya lugha ya Kiarabu na mengineyo. Lakini ninapozungumza na mwenzangu nikamwambia nimeona alama fulani, kwa hivyo nimeona viashirio fulani, kiashirio kinachoniashiria jambo fulani, nimeonyeshwa kitu fulani. Hii ndio maana ya alama katika lugha ya Kiarabu, na hata lugha yetu ya Kiswahili imeweza kubahatika kuchukua maneno kama haya. Mazungumzo haya katika fiqhu tahawulat ina maana ya adh-dhahira al-kauniyya, ni kitu kilichodhihiri katika ulimwengu ambacho tunaweza tukaona kwa macho yetu au tukahisi katika zile hawas khamsa, katika zile hisia zetu tano, ima ni kwa kuona au kusikia au kuvuta pumzi au kushika au pia kuonja kwa namna tunavyofahamu. Kwa hivyo hivi vinavyopatikana huwa ni alama ambao ni adh-dhahira al-kauniyya aljariya bi amrillah, jambo lile ambalo kwamba utaliona iwe ni limepita kwa amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imepita kwa amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama akhbara anhu nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam fil ahadith alistibaqiyya, kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zinazoeleweka katika fiqh tahawulat, hadithi zinazoeleza yatakaojiri, yatakaokuja baadaye. Kwa hivyo ashrat ni alama ambao maana yake ni adh-dhahira al-kauniyya, jambo ambalo kwamba liko wazi katika maumbile ya kiulimwengu. Haya maumbile ya kiulimwengu iwe ni mambo ambayo yamejiri kwa amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe ni mtu pengine amewasha moto tukaona moshi. Lazima tuhakikishe pengine ni maumbile ya ulimwengu yenyewe au kuna mambo fulani yamefanyika. Na sifa yake ni kuwa ni jambo ambalo kwamba limetokeza silo la kawaida kama ilivyokuwa imezoeleka kwa mwanadamu. Mfano huu nitaupiga juzi tu tulipokuwa tumelala, tumesikia earthquake. Kwa wale waliopata bahati kuiona wameiona kwa majira pengine ya saa 3 saa 4 za usiku. Takriban saa 1, kuanzia saa 1, sio? Sisi tulikuwa tuko Malindi. Kwa hivyo nilipokuwa nikisoma nyasila za social media nilikuwa nikicheka wenzangu. Mmoja katika ndugu zetu yuko hapa hapa tu Nairobi, mmoja katika maimamu atueleza alikuwa amelala akahishi kama sheitani ameingia nyumbani atingishe kitanda chake. Sasa angalia chini, mara ajiona yeye mwenyewe yuaenda. Kitu gani hichi bana?
Mara hapo hapo mwenzake ndugu yetu, tunao group mmoja katika ndugu zetu Mombasa kule, asema mimi nina kitanda, hicho kitanda hakiwezi kuinuliwa na watu watano wenye nguvu. Mara nimeona kitanda kimekwenda sehemu. Nafikiria kwa sababu niko katika gorofa ya 5, nafikiria nikishuka nitafaulu kushuka ama nitapata jumba lenyewe limefanya nini, limeporomoka. Utakuja kuona Nairobi imepatikana baadhi, Mombasa amepata, na mimi pia ilinipata, lakini wakati wa kuchelewa. Kwa hivyo nilipokuwa nikiwacheka wenzangu, mimi ilibidi usiku mzima nikeshe. Subhanallah. Kwa hivyo hii ndio tunasema ni dhahira alkauniya, ni jambo lilodhihiri la kiulimwengu ambao kwamba si la kawaida, sisi hatukuzoea. Kwa hivyo hii ni moja katika mambo tunaweza kusema ni alama. Lakini yale tutakayoyazungumza haya si masala ya alama kama ilivyotokezea, ni masala ya uzito zaidi. Tutayafahamisha kwa namna ilivyokuweko. Kwa hivyo kama tulivyofahamu, kuna tabia ya mwanadamu yatabadilika, hayakuzoeleka katika mazingira ya mwanadamu, na haya pia tutaeleza inshallah taala. Hizi pia ni tunaziita ni ashrat hayati linsaniya, ni alama katika uhai wa ubinadamu. Ama yakijiri katika maumbile ya ardhi, tukizungumza maumbile ya ardhi tuseme ni masala ya geography, ishu yoyote inahusiana na geography. Ikija katika mambo ambayo hayakuzoeleka, hatukuyazoea sisi wanadamu tulioishi hivi leo, tumeona tena ardhi imetetemeka, imefanya hivi, na ndio tulikuwa tunaelezwa wale waliokuwa karibu na bahari waangalie mahala pa juu zaidi, wasikae karibu na ardhi, kwa sababu kunaweza hata kusababisha tsunami. Kapasuka, waliokuwa karibu ya bahari pengine wakapoteza na maisha yao na kila kitu chao. Na wale wanaoishi katika pengine katika Rift Valley, bonde la Ufa, ambao ardhi yao sio nzito, yani likipasuka mara chini kunatoka volkano, tunawakosa watu. Ukiangalia kuanzia Rift Valley kuona kama unasikia ni makosa kujenga nyumba kiasi fulani, ghorofa pengine 3 4 zisizidi, kwa sababu baada ya kujenga lile jumba linaweza kudidimia kwa sababu ya maumbile ya ardhi iliyoko pale. Kwa hivyo haya yote tunaita ni ashrat hayat alkauniya, mambo ambayo ni mazito ili yaweze kufahamika vizuri insha Allah taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza mazungumzo ya alhaya alkauniya kwa suratul Al-Kuwirat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Al-Qur'an Al-Karim, idha shamsu kuwirat. Ingawa aya hizi tunapozisoma kwa kina utakuja kuona al-i'jaz al-ilmi, modern science ambayo Qur'ani ishatangulia kueleza. Wajua kuna mambo sisi katika imani hatuna haja ya kuelezwa tabia ya ulimwengu ilivyo, kwa sababu sisi tunaamini innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, Mola anapotaka jambo husema kuwa likawa. Lakini kwa sababu kuna elimu ambayo haipingani na mfumo wa Uislamu, ili watu waweze kujua uhakika wa maneno ya Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim, utakuja kuona Mwenyezi Mungu mara nyingi anaeleza kwa mfumo wa kisayansi, pamoja ya kuwa kuna waumini hawana haja ya kuelezwa katika sayansi, kwa sababu wanajua innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Katika maumbile tunaofahamu sisi ambao imekubalika kiilmu ni kuwa hii ardhi ni katika nyota, ni nyota, tunaishi katika kaukab, jua ni nyota, na elimu yatujuza kuwa hizi nyota huwa zina umri, na nyota hizi zina umri mkubwa sana. Ukianza kufuata baadhi ya nyota umri wake utakuja kushangaa, ina miaka nyingi sana kabla ya kuwepo ulimwengu na dunia wa hakadha. Nyota hizi huwa pia zazaa. Kwa wale wanaosoma elimu hizi, nyota yawezekana ikaweza kutoa duplicate yake. Nyota inafika katika marhala ya teenager, ya ushabab, futuu, shabab, na inafika pia katika marhala pia ya utu uzima, ambapo nyota ile ikifika katika umri wa utu uzima wao, si ulimwengu wetu sisi. Yeye kasema bana nyota fulani na miaka 85, ukafikiri utapimanisha na umri wetu. La, hizi nyota zina umri unaonasibiana na umri wao, ambao tukizikalkulate katika umri wetu wa kibinadamu tutaona miujiza, ijaz ya hali ya juu. Sasa nyota ama jua tuseme, jua lenyewe ni moto la waka, lakini leo elimu yatujuza kuwa kwa kiasi fulani huwa jua lapungua kwa sababu ya kuchomeka kwake. Kwa hivyo kunatoka jivu ama kunatoka nini, lapungua kwa sababu la waka, na yakubalika kwa sababu ni umri unakwenda unakwenda, itafika wakati umri wa jua itakuwa sasa ni ajuz, jua haliwezi tena kuwaka, haliwezi tena kufanya lolote, imefika katika umri wa kuondoka. Na ndiyo ya kuweza kujaribu kuwatafsiri haya yote, Mwenyezi Mungu anatuambia kullu man kull man alaiha fan, kullu man alaiha fan, hakadha kullu man alaiha fan, kila ambayo kwamba ameumbwa ataisha. Na kuna tofauti ya alfana wal maut, kuna tofauti baina ya kuisha na kufa. Manake hata kufa si kuisha. Lakini yani masala wenye kusoma psychology na mantiki wanaweza kufafanua zaidi kuwa kuna tofauti ya kuisha na kuna tofauti ya kufa. Kwa hivyo elimu hii tunapoisoma yatujulisha kutokamana na Qur'ani kuwa kila jambo liloumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala itafika wakati itakatika. Jua itafika wakati itamaliza kazi yake, nyota itafika wakati itamaliza kazi yake, mwezi itamaliza kazi yake, ardhi tunaoketi juu yake itafika wakati itamaliza kazi yake. Kwa hivyo elimu inatuthibitishia hili na inatujuza kuwa itafika wakati ardhi itakuwa mzee, haitoweza kuwa na nguvu za kuhimili yalokuwa hapa. Ndio hapo idha zulzilatil ardhu zilzala. Kwa hivyo tukimweleza mtu idha zulzilatil ardhu zilzalaha atashindwa kuelewa, kwa sababu upeo wa maelezo haya si upeo wa mazingira yake. Lakini tuna haja kama vile Mola Subhanahu wa Ta'ala aliweza kufafanua mengine kielimu, ambao yule ambaye hamwamini Mola aweze kuyaelewa, ndio akaelezwa katika mfumo huu. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anatueleza katika suratu Takwir, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu inkadarat wa idha aljibalu suyirat wa idha alisharu utilat wa idha alwuhushu hushirat ila akhir alayat. Hizi aya zinazungumzia masala ya mabadiliko ya kiulimwengu ambao mwanadamu hakuyazoea. Kwa mwanadamu ambaye pengine hayasomea masala yanayohusiana na geography na maumbile ya nyota na maumbile ya ardhi, unapomwambia lile jua litakuja kuanguka, lile jua litakuja kuzima, hawezi kukuelewa. Nyota ambayo kwamba leo tunayaona manyota yanang'ara usiku yatakuja kuzima, yatakuja kuanguka, hawezi kukuelewa. Leo ukimwambia ardhi hii itafika wakati ardhi haitoweza kuhimili, hataweza kukuelewa. Lakini ukimfahamisha kielimu atafahamu. Kwa hivyo yabaki kuna janib ya iman ambao mu'min anapokuwa na yaqini maneno yametoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, hana haja ya kuthibitishiwa kielimu ili aweze kuamini. Yeye tayari keshaamini. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, washaamini. Hawataki kujua sababu na illa, hikma ya hii ni nini. La, madamu nimeamrishwa na Mungu naamini. Mwenyezi Mungu atafanya, atafanya. Ndio yale yalojiri katika mwezi wa Rajab, utakuja kuona kulikuwa kuna mtihani wa imani. Kisa cha Al-Isra wal Mi'raj ilikuwa ni mtihani wa imani. Hata kuna baadhi waliokuwa ni Waislamu baada ya kupata habari ya Al-Isra wal Mi'raj Waliritadi kwa sababu imezidi upeo wa imani yao, wakaona sasa haya sio. Lakini alothubutu ni Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Anakuja anaambiwa, bwana we, unao habari rafiki yako anasema kadha wa kadha wa kadha. Asema ikiwa amesema na mmenukuu maneno hayo ameyasema, basi ni kweli, na mimi lau ataniambia maneno zaidi ya hayo nitamsadiki. Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza tu kisa cha Al-Isra, safari ya kutoka Maka kwenda Palestine. Hawakuamini. Sayyidina Abubakar akasema, wacha hayo masala ya Maka na Palestine, mimi leo atanieleza zaidi ya hayo nitamwamini. Kwa hivyo mu'min hana haja ya kuthibitishiwa maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ati ya hikma yake ni nini au alama yake ni nini. Hana haja mu'min. Anapokuwa na yakini ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, usalimu amri. Lakini kwa sababu tunaishi katika mazingira watu wana haja kuthibitishiwa, ndiposa utakuja kuona Qur'ani kwa lugha ya kumzungumza asiyekuwa mu'min inakuja na ithbati ya al-ilm, uthibitisho wa elimu ya kisayansi. Kwa leo tukiambiwa idha shamsu kuwirat, maana ya kuwirat ama takwir katika lugha ya Kiarabu ni idha uzila dhiyauha, jua litakapoondoshwa mwangaza wake, jua litakapozima, jua litakapowacha kufanya kazi yake. Na yana maana mengi, yana maana mengi katika lugha ya Kiarabu. Tukianza kuingia tutaanza kupotea katika maana yake. Maanake takwiri katika lugha ya Kiarabu pia ni kuzungusha. Hata yule mwenye kufunga kilemba huwa anatumia lugha ya takwir. Kwa ina maana mwangaza wake utachukuliwa uzungushwe zungushwe, yani kana kwamba tutaona, mshaona moto ukipotea, sio? Ukiangalia bulb unaona alafu ta, kana kwamba sasa ilikuwa inakusanywa ile mwangaza, alafu mwisho pup, ishakusanywa mahali fulani, ishafungwa fungwa, imepotezwa. Sasa Mwenyezi Mungu anatueleza katika alama mina alamati saa ni taghayyur fi hayati alkauniyya, mabadiliko katika uhai wa kiulimwengu, ambapo tutakuja kuona mambo si ya kawaida. Jua litakuja kuzima pap, tuingie katika giza tena. Hili tukilizungumza la kubalika katika elimu, kwa sababu tunasema ina umri. Haya, wa idha nujumu inkadarat, na nyota zitakapochafuka. Alkadar katika lugha ya Kiarabu ni kuchafuka. Khudh ma safa wa da' ma kadar, chukua kilichokuwa safi uachane na kilichoko kichafu. Leo tukiangalia mbinguni, mashallah kuna ng'ara, lakini Mwenyezi Mungu anatuambia ni kana kwamba zile nyota zitashuka chini, zitaporomoka chini, na zikiporomoka tutaona uweusi wa uchafu. Hizi lugha zinazotumika katika Qur'ani ndizo lugha zinazothibitishwa na ilmu na sayansi. Mambo haya ya kijiri yanaonekana kwa sampuli hii. Na wa idha aljibalu suyirat, na majabali vile vile yatakapoondoshwa mahala pake. Leo sayansi inatujulisha kuwa hii ardhi imeweza kukita vile ilivyo kwa sababu ya pillars, na pillars za ardhi ni majabali. Kwa leo sisi tumeketi hapa juu ya msikiti, lakini si sudfa. Leo utatembea vizuri utasikia kuna sauti ya chini yatoka. Kwa hivyo kuna pillars zimewekwa huko chini ili kuweza kutusupport kuweza kukaa hapa juu. Kwa hivyo na ardhi imekita vizuri, si ardhi yazunguka, tumeelezwa pale, lakini hauwezi kuona imezunguka imepoteza majira yake, la, ni kwa sababu kuna majabali yamewekwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ili kuweza kusupport ile earthquake ikitokezea ama ikifanya kadha isiumize watu, watu wakatoka katika mizani.
Wa ila ule mzunguko wa ardhi unavyozunguka itakuwa watu watakuwa na kisunzi, lakini yale majabali yakakita. Sasa Mwenyezi Mungu anazungumza na wale ambao kwamba wanajua ilmu. Wa idhal jibalu suyirat, na majabali yatakapoondoshwa mahala pake, yani ardhi itakuwa haina tena vigingi, haitokuwa tena na support. Kwa hivyo ikiwa haina tena support, ndio possibility ya idha zulzilatil ardhu zilzalaha. Sasa hii earthquake ukiangalia wale walikuwa wanatueleza, wametueleza ni sehemu maalumu, ni sehemu maalumu, itapita barabara barabara, ingie katika Kenya, ingie Tanzania, ingie Indonesia, itoke wapi, ni sehemu fulani tu. Lakini idha zulzilatil ardhu si sehemu fulani, ni ardhi yote, ambapo leo tukizungumza tunasema ni impossible. Impossible kwa nini? Kwa sababu kuna majabali yamekita, kwa sababu hilo jambo lisipatikane. Sasa kwa nini tunapata earthquake? Hiyo earthquake ni kidogo, ni kama wewe kupewa daktari na maradhi fulani ili kukuzuia wewe maradhi, lakini haina maana huwezi kushikwa na homa. Utashikwa na homa, utashikwa na kitu fulani. Sasa itafika wakati hayo majabali yote yataondoshwa. Wa idhal jibalu suyirat wa idhal isharu utilat. Ishar Waarabu wanasema ni ngamia waliokuwa na ujauzito, ngamia waliokuwa na ujauzito. Uhmilat, watakapoonekana mangamia wale ambao kwamba wana ujauzito, hakuna yoyote wa kuwachunga, hakuna yoyote anayeshughulika nayo, ni alama mina alamati saa, ni katika alama miongoni mwa alama za kiyama. Wa idha alwuhushu hushirat, tena na wanyama wengine watafufuliwa ili wafanyiwe hesabu katika mambo yote ambayo kwamba maanake punda huyo amempiga punda mwenzake, ngamia yule amempiga ngamia wenzake, hawa pia watafufuliwa. Wakifufuliwa watapelekwa katika mahakama. Sasa wao hawana thawabu, hawana na adhabu, sio? Kwa hivyo watashtaki, alinipiga pembe na wewe mpige pembe. Pup, metosheka haya, kunu turaba, kuweni mchanga. Kwa haya yote mwanadamu atakuwa anayaona ni katika alama mina alamati saa. Kwa hivyo haya katika maumbile yetu hatukuyazoea, ni mambo ambayo yanajiri katika alhaya alkauniya, katika uhai wa kiulimwengu. Na katika haya alinsania, mabadiliko yanayohusiana na uhai wa ubinadamu ni kama maneno yake Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyoeleza, sayakunu fi akhiri zaman khasfun wa qadhfun wa maskhun. Itafika katika akhiri zaman, masiku ya mwisho mwisho ya zama, kutapatikana mambo matatu lazima yapatikane haya. Kuna khasf. Khasf ni kudidimia kwa ardhi. Ardhi inafika wakati inafunguka ya meza yalokuwa juu yake, alafu yajifunga. Ukija pale ukiambiwa kulikuwa kuna mji hapo, unakataa. Ndio kaumu waliokuwa kabla tu sisi, kama kaumu Lut, walipofanya madhambi yao, na madhambi ambayo kwamba walikuwa wanayafanya ni mwanamume kujitosheleza na mwanamume mwenzake, madhambi yalikuwa mabaya sana. Mwenyezi Mungu akawapatiliza na adhabu ya khasf, kudidimia kwa ardhi na kuwameza waliokuwa katika ardhi na kuwapoteza historia yao kabisa. Hili litafanyika kabla ya akhiru zaman. Kwa hivyo sayakunu fi akhiri zamani khasfun wa qadhfun. Qadhf ni kupigwa mawe, lakini mawe inayotoka mbinguni, watu wataadhibiwa. Ndio astaghfirullah alazim, wale walipokataa kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanakuja na maana ya qadhf. In kana hadha haqqun min indillah, ikiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ukweli unaotoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa amtir alaina hijaratan minas sama. Wewe tekana ukiwa ni haki uifate. Mungu atuwafikie, rabbana arina alhaqa alhaqa warzuqna ittibaa, ndiyo ombi ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu tuonyeshe haki kuwa ni haki na uturuzuku tufuate haki. Hawa walikuwa wanaomba vingine, ya Rabbi, ikiwa kweli Muhammad ni haki, basi tuletee mvua ya mawe itokao mbinguni. Yani maneno anayoyaomba ni tofauti na yale ambayo kwamba anakusudiwa. Nini? Hawana haja na Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu akaambia, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Katika rahma ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwa wao wanaomba adhabu, lakini madamu Muhammad yuko pamoja na wao katika ardhi hiyo, Mwenyezi Mungu hatowaadhibu. Na jambo lingine la pili, lau wataomba msamaha wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala hatowaadhibu. Kwa hivyo al-qadhf ni kuteremka adhabu itokao kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya mawe. Hilo litatokea. Hatukuzoea kuona mbinguni kwa teremka mvua ya mawe, ingawa kuna baadhi ya rasail messages zapita kwa WhatsApp waambia kuna baadhi ya mitaa jamaa walikuwa wameweka mabakuli na mandoo nje, mvua ya samaki yateremka. Allahu yaalam, sijui lakini ni mambo ambayo kwamba ni khariqatul ada, mwanadamu hakuyazoea. Yaani umekwenda nje kukinga maji, mara ukitahamaki samaki waingia katika ndoo zile kwa WhatsApp za pita, sio? Kwa hivyo maana haya kutaweza kuteremka mvua ya mawe itakawaadhibu wengi. Na katika hadithi moja inayoshabihiana na hii ni Sayyidatina Aisha radhiallahu anha alipomsikia Bwana Mtume Muhammad akizungumza haya akamuuliza, ya Rasulullah, anuadhab wa fina salihun, hivi kweli tutaadhibiwa na kati yetu kunao wema? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, idha dhahara alkhabath, tutaadhibiwa na tunao wema, lakini idha dhahara alkhabath. Wajua tatizo la huu ulimwengu si kupatikana ufisadi. Kupatikana ufisadi ndani ya ulimwengu si tatizo. Tatizo ni kudhihiri ufisadi. Dhahara alfasadu fil bahr wal barr. Mfano Sayyidina Nuh alayhi salam ametumilizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye hakufelisha da'wa yake. Yeye hata kama aliishi miaka yote aloishi, wakamwamini watu wachache, hakuwa sababu ya kufelisha da'wa, bali watu ndio waliofelisha da'wa ya Sayyidina Nuh alayhi salam kwa kutomfuata. Kwa hivyo utakuja kuona Sayyidina Nuh yuko na mabaya yanafanyika. Kwa hivyo kukateremka adhabu kwa sababu kulighilibu maovu juu ya wema. Kwa hivyo ikiwa mtu atafanya makosa yake, iwe ni yeye na Mungu wake, hakuna ajuae. Si ati kuwa tukisema hapa bana hakuna uchafu, huwezi kusema hakuna uchafu, lakini watu hawafanyi kwa israfu. Mtu anafanya kwa kujificha, mwogopa Mungu wake, siri yake na Mungu wake. Lakini leo astaghfirullah, utamuona mtu aogopa kuonekana na mtu anapofanya machafu, na akibahatika kufanya machafu, siku ya pili ashaita magazeti au pengine mkahawa, jana nilifanya kadha, jana nilifanya kadha, jana nilifanya kadha. Umestiriwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ulikuwa hautaki onekane, na siku ya pili umekuja kujitoa parwanja. Hiyo ndio sifa ya dhahara alfasad. Kwa hivyo wema wanapokuwa katika miji na kukadhihiri ufisadi na uharibifu na uchafu, japokuwa wema wapo, watu wataadhibiwa. Kisha kila mmoja atafufuliwa na nia yake. Watu wakifufuliwa watafufuliwa na nia yake.
Ingawa lao watakuwa wanazuoni wakanyamaza kwa kuwa wameridhia lile jambo, hawakukataza, na wao pia watakuwa katika chama. Lakini mtu ameingia katika yale tuliyoeleza, kumekuwa uchafu na umeona sasa kusema itakuwa ni matatizo, ukasafa alaika bikhuwaisati nafsik, umejaribu unavyoweza ukahifadhi nafsi yako na waliokuwa karibu na wewe. Lao litatokezea la kutokezea, mtafufuliwa kila mmoja na nia yake. Kwa hivyo hiyo ni alqadhf na almaskh. Almaskh ni kufuta sura ya mtu, kuifuta. Hata sisi tunasema delete. Ukiingia katika internet unaulizwa, do you want to delete this one? Inaitwa maskh, unaitoa kabisa historia yake, kuisha hiyo ndo hairudi tena. Simu yako katika message ukaambiwa, do you want to delete this? Yes, tap, hata ufanye nini hairudi tena. Ile inaitwa maskh katika lugha ya Kiarabu. Sasa maana inayomaanishwa hapa katika hadithi ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwa watu watafutwa sura zao, wapewe sura zingine ambazo zitakuwa ni sura mbovu kushinda sura zile alizokuwa nazo. Kama Bani Israil wale ambao kwamba walikataa kutii amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia kunu qiradatan khasiin. Ile ni maskhi. Wewe umelala ni Omari, ukiamka ni punda pengine, au ni tumbiri, au ni ng'ombe. Oh, umeamka ukilala makini na kanzu yako, ukiamka asubuhi hujui kuzungumza, mo sura zimebadilika. Hii inaitwa maskh. Kwa hivyo hizi zote zitafanyika katika alama mina alamati saa, na ni mambo yanayohusiana na ashrat alkauniya, alama katika alama zinazofungamana na ulimwengu. Na kuzidisha zaidi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza na maneno haya, nataka munisikize kwa makini zaidi. Anasema idha dhaharatil maazifu walqainatu wastuhillatil khamru, ala za mziki zitakapodhihiri sasa, iwe ala za mziki ndio zimeshika zimam, uongozi, kuunganisha na kainat, wanawake wa kukatika walokuwa nusu uchi, wastuhillatil khamru, na pombe zikahalalishwa. Kama leo tukitembea utasikia pombe haramu, ina maana kuna pombe halali. Leo kina breweries, kina Tuskers, hizi katika sheria ya nchi ni pombe imechujwa, imeangaliwa katika mizani ya kisawasawa, kwa hivyo ni pombe halali. Ukionekana nao hata katika chupa hauna neno. Lakini kina chang'aa, kina busaa, kina mnazi, hizi zinaitwa pombe haramu. Tena wanahabari wanajua kutengeneza habari hii mzuri bana, katika kuangalia pombe haramu za mta fulani, wamemwaga pombe haramu lita kadhaa. Kwani pombe ni halali? Kwa nini bado tunaona mabaa kibao? Wastuhillatil khamru. Okay, hii sio nchi ambayo tunaweza kuitilia masharti sana, lakini kuna nchi hazina sababu ya kuwa ni nchi za Kiislamu, lakini kunazo pombe zinazonyiwa kwa majina tofauti. Leo angalia, pombe imepata bahati ya majina makubwa sana, mpaka leo naambiwa spirit, yani ile roho yenyewe, ukitaka roho yako iende mbinguni unavyotaka uone maajabu, spirit. Leo ukisikia oh, unajua ukinywa pombe hii haiumizi kichwa sana, si kama wengine wakinywa pombe fulani wanasikia sana. Nasikia kina Johnny Walkers na wengineo, majina mengi. Leo kwa mtu akiwa na furaha sana anataka kumfurahisha mke wake, anamfungulia pombe inaitwa champagne, basi ametawala, ameutawala, yuko juu kweli, na ni furaha. Leo imekuwa mpaka watu ambao kwamba ni sifa ya Kiislamu wanatumia hizo, nakuwa ni katika sherehe zao.
Leo ameshinda pengine msafara wa gari buu, pengine jina la Kiislamu kamwe, lakini akipanda juu ile jua na champagne. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo hizi ni alama min alamati saa, ni alama miongoni mwa alama za kiyama. Kwa hivyo anatueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha dhaharatil maazifu, kutakapodhihiri ala za mziki, ikawa ala za mziki ndio zimetawala kila kitu, zimetawala dini, zimetawala ukweli, zimetawala kila kitu. Wewe ukiingia nyumbani ukifungua ala za mziki. Na haya ili niwe wazi vizuri, nafikiri kutahitajia pengine muhadhara kamil inayohusiana na masala ya ala za mziki, lakini ili kupatikane naqdu dhati, pia sisi tuweze kujirudishia vidole za utumiaji wa vitu makosa. Utakuja kumwona mtu ameweka earphones, akiamka headphones, siku mzima hasikizi Bob Marley, wala hasikizi R&B, Yeye akiamka ni kasida tu, kasida tu, ni sawa. Lakini wewe maisha yako yote mzima hauna nafasi ya kusikiza Qur'ani, hauna nafasi ya kusikiza mawaidha, hauna nafasi ya kusikiza hadithi. Wewe ukiamka tu kila siku ni kasida kasida kuruka. Hii pia ina matata na inaweza kusaidia kuharibu jamii ikiwa watu hawatoweza kutumia kwa namna mzuri. Kwa hivyo na watu wangu msinichukue kwa makosa, lakini pia muangalie haya kwa uzuri ili tusiingie idha dhahara almaazifu walqainatu wastuhillat alkhamru fantadhiri saa. Haya ni mambo ambayo kwamba hayakuzoeleka. Watu walikuwa wakinywa pombe lakini kwa siri. Tulikuwa tukitembea mtaani, baa ni moja pengine kwa mtaa, na humuoni mtoto wa aina yote karibu pale. Sigara zauzwa, lakini sigara haziko paruanja, na hautomwona mtoto aenda kufundishwa ama kununua sigara, hakuna. Lakini siku hizi baba mtoto wake wa class 1 humtuma kaniashie sigara, na mtoto kwenda kuosha sigara, uitia kaitia, vipi baba ananiambia nimwashie, na kuwashwa yawashwa hivi. Matatizo haya. Kwa hivyo hizi zote ni katika mambo ambayo kwamba yatabadilika na yataweza kuleta matatizo katika jamii. Na maneno mengine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha fa'alat ummati 15 khaslatan halla biha albala, umma wangu ukifanya mambo 15 basi watashukiwa na balaa. Mambo 15 akayataja, lakini katika mambo aliyoyataja ni haya: washurba alkhamru, unywaji wa pombe, walubsa alhariru, kuvaliwa hariri, watukhidhat alqainatu walmaazif. Utakuja kuona haya mara nyingi yanafungamana pamoja, kukachukuliwa ala za mziki na wanawake wa kukatika katika. Walaana akhiru hadhihi alumma awwalaha. Hapa ni mahala shahidi muhimu sana. Watu wa mwisho wa umma huu ambao ni kina sisi, utakuja kumwona mtu mwepesi kuanza kutukana na kulaani wale waliotangulia. Ni katika alama za kiyama. Walaana akhiru hadhihi al-umma awwalaha faliyartaqibu inda dhalika rihan hamraa, basi wakae chonjo, kuna upepo mwekundu utakaowazukia, au khasfan, au watadidimizwa, au mashan, au wakitahamaki, wakiamka asubuhi si wanadamu tena, wanajikuta ni matumbili na mababoons na manini katika vyama hivi. Hizi zote ni katika alama miongoni mwa alama zinazotarajiwa hivi si punde tu, ni karibuni. Na katika maneno mengine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, walladhi ba'athani bilhaq, na hapa na yule ambaye amenitumiliza na ukweli, la tanqadhi hadhihi dunya, dunia hii haitokwisha, hata yaqaa bihimul khasfu walqadhfu walmashu, mpaka itukie katika dunia hii kudidimia Na kupigwa na mawe kutoka na mvua ya mawe na kubadilisha sura zao. Qalu wa mata dhalika ya Rasulullah, wakauliza itakuwa lini hiyo ya Rasulullah? Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha ra'aita an-nisaa rakibna suruja. Sheikh Hamza, itabidi tusaidie, hii lugha inatumika sana Masri. Asuruja ni vipando vilivyokuwa vikitumika, lakini mwanamke anapanda kipando kile kuonyesha the beauty. Leo nitaweza kueleza kwa uzuri tu hizi pikipiki sports zinazotumika, zatumika sana. Kama na mwanamume amepanda, amemweka msichana huku nyuma, bo design hiyo. Sasa kuwa wanataka kwenda Mombasa wala nini, na wanataka kuonyesha the beauty of ladies, urembo wa wanawake. Mwanamke alikuwa ni kiumbe chenye kuheshimiwa. Kwa hivyo zama hizo wale waliokuwa wamepindukia, ilikuwa mwanamke atachukua farasi na mavazi yake ya kuvutia vutia, aanze kuzunguka zunguka mitaani. Na sijasema pikipiki ndio leo wanawake wasipande pikipiki, la, ikiwa mwanamke atajihifadhi vizuri na iwe amepanda pikipiki ana shughuli zake muhimu, sawa, fabiha wa ni'mat. Lakini wewe hauna shughuli tu, untoka wataka kuonyesha uzuri wako na urembo wako. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ni lini hawa watu watapata didimizo la ardhi liwameze, au wapigwe na mvua ya mbinguni ambayo kwamba itakuwa ni mawe, au wabadilishe sura zao, wajipate sura zao zimebadilika, si wanadamu tena. Pengine wazungumza, lakini sura zako si binadamu tena, umebadilika, umekuwa ni nyangumi, umekuwa ni paka, umekuwa ni kadha, umekuwa hivi na hivi. Hizo ni alama za kiyama. Akasema Bwana Mtume Muhammad, idha raaita nisaa, utakapoona wanawake rakibna suruja, wanapanda hivyo vipando tulivyovieleza kwa leo, wakathuratil qainatu, na wakawa wengi wanawake wa kukatika, wafashat shahadatu zur, na ikaenea sana urongo, ushahidi wa urongo, wastaghna rijalu birrijali wanisau binnisai, wakatosheka wanaume kwa wanaume na wanawake na kwa wanawake. Na hii ndio wanaita ni civilization. Ya Rabbi, usituletee kwetu ya Rabbi, na waliokuwa nao Mwenyezi Mungu wahifadhi nao. Leo tunasikia mabango kadha wa kadha zapigwa, ukafikiri watu wanapigania haki za kibinadamu, na kweli utaona kwa juu ni huquqa al-insaniya, human rights, lakini yanaodaiwa sio human rights. Leo tunataka uhuru wetu. Uhuru gani bana? Watambuliwe chama fulani ya wanaume kwa wanaume. Leo mwanamume masha Allah ameumbwa vizuri na ndevu zake vizuri, anaweza akafanya kazi vizuri, akapata riziki yake ya halali vizuri, antoka katika shembe la kiwanaume, anasema nimechoka kuwa mwanamume, nataka kuwa leo mwanamke. Ila asafu utakuja kuona wallahi ni masikitiko makubwa kwa hakika. Kwa hivyo leo utakuja kuona human rights wako front line, wanasema wanatakikana watambuliwe. Kuna kisa niliwahi kukisoma, inshallah taala nitakifanyia research vizuri. Katika magharibi wanajaribu kusema kuwa mtu ni maumbile yake, akiamua kubadilika anaweza kubadilika na maumbile yake akakubali kuwa yeye amebadilika. Kwa hivyo ni kama sisi tunajaribu kuingilia haki za natural za mwanadamu. Yanatungwa mambo mengi sana. Kuna mwanamke alizaa mapacha wawili, ni Ulaya. Hichi kitabu nimekisahau jina chake, lakini inshallah taala nikikipata nitajaribu kushare na nyinyi. Alizaa watoto wawili wa kivulana, alikuwa ni Mkristo. Kwa hivyo ilipofika siku ya saba au baadhi ya siku chache, aliwapeleka watoto wake wakatairiwe. Kwa bahati mbaya, yule daktari, ile ala ya yule mvulana mmoja alipokuwa akitaka kumtairi, aliisafisha yote. Kwa bahati mbaya, kichwa chake akakitoa. Sasa ikawa ni tatizo, mmeharibu future ya mtoto wangu. Daktari akasema have no worry, Usiwe na tatizo, kwani hautamani kuwa na mvulana na msichana ndani ya nyumba? Akamwambia natamani sana, natamani pia ningezaa mapacha mvulana na msichana. Basi hawa watoto kuanzia hapo udogoni hawajui lolote, lakini mmoja nitakubadilishia awe msichana. Mvipi? Elimu inakubali. Kwa hivyo akaenda akamtengeneza ala zake zote zikabadilika, akawa kama msichana. Kwa hivyo mtoto akikulia, anakulia ni msichana, huyu anajulikana ni mvulana na huyu anakulia ni nani? Ni msichana. Wameishi hivyo, wakienda shule, wakitoka shule, katika marhala ya bulugh, katika stage ya kubalighi sasa. Manake la hayaa fil ilmi, hakuna haya katika elimu. Wakati amefika katika adolescence, kuna zile tunaziita wet dreams. Kwa hivyo mtoto wa kivulana huyu ambaye kwamba hakuguswa sehemu yake, yuaota vingine kwa yeye ni mwanamume, na huyu alobadilishwa kwa yeye ni msichana pia yuaota kwa yeye ni mwanamume. Hili likastaban sana maisha yake, akawa hana raha. Akienda shule alikuwa mcheshi, ucheshi wake hauna. Akirudi nyumbani hana tena raha kabisa, hana raha kabisa. Baada ya muda akamchukua akampeleka kwa mtu ambaye kama ni psychologist, amwangalie, amshauri na nini. Mtoto hakuzungumza. Ni siri aijuae ni mama na daktari wake peke yake. Mtoto siku hiyo ameketi na mamake chumbani, chumba mashallah cha kisichana. Mtoto akamuuliza mamake, pengine ni umri wa miaka 18 hapa, mama, kuna kitu gani wewe wajua kunihusu mimi na mimi sijui? Akamwambia, mimi sijui chochote, yani wewe ni wewe na mimi ni hivi na hivi. Basi mimi kuna mambo nayaona ningependa nikushirikishe kisha unisaidie, nisielewi. Mimi ninapoota ndoto la tendo naota kuwa mimi ni mwanamume, na si mara moja, ni age kuanzia miaka 15 mpaka 18, ni karibu level of 3 good years. Mimi najiona katika hali hii. Kuna jambo gani mimi sielewi katika maisha yangu? Yule mwanamke akaanza kulia. Unajua wanawake they are very emotional. Sakilia si kisa cha kulia hicho, wala akisikitishi, ni mambo yaangaliwe, yatatuliwe. Akasema ni kweli, yule daktari mimi alinidanganya, we ni mwanamume. Mimi mwanamume vipi? We ni mwanamume. Kwa hivyo hakuna sijui ati mtu akikubali na nini hubadilika, hakuna. Hata elimu haikubali. Lakini tunabadilishiwa leo. Mwanamke leo anatosheka na mwanamke na mwanamume anatosheka na mwanamume. Hizi ni katika alama za kiyama. Haya tunaweza kuona pengine ni katika ulimwengu wa kimagharibi, lakini utakuja kushangaa hata katika ulimwengu wa Kiislamu wamezidi, wako wengi. Wapatana na mvulana anapotembea utashangaa, ni Mariam huyu ama ni vipi? Yani sielewi. Akizungumza anapokupa mkono washangaa. Pengine lile asaf, pengine Mungu atustiri. Hatujui tutazaa nini sisi katika siku za mbele, lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Kwa hivyo haya ndio anayozungumza Bwana Muhammad akisema, mtakapowaona wanawake wamepanda suruji na wakathurat qainatu, wanawake wako katika, wamekithiri na wako wengi sana. Leo ni college, watoto wanakwenda wanasoma, namuona mtoto wako anakwenda college, kumbe haendi college. Anafundishwa namna gani anatakikana atreat watu wa ndege akiwa katika hali gani, avunje vunje viungo vyake, avunje vunje sauti yake. Pengine kuna duka mahali fulani, ukiwa katika hoteli uwe namna gani. Utashangaa leo hata kuna vitu vingine havihusiani kabisa na mwanamke. Kwa nini mwanamke anawekwa? Leo kwenda kununua maji ya kunwa, katika maji ya kunwa kuna picha nzuri ya mwanamke anketa kunywa naye maji. Yaani kuna alaka gani ya kiu yangu na mwanamke? Hakuna. Leo majumba yetu kama tulivyosema hapo awali, kuanzia saa 10 mpaka magharibi ni manyimbo tu na mangoma. Na ukiangalia hizo nyimbo na mangoma ni wanawake wanaocheza wako uchi.
Kwa hivyo kila mahala leo kumekithiri, basi ujue haya ni aidha sasa ama sasa hivi wenyewe wanavyosema. Kwa hivyo haya ni baadhi tu ya alama zinazohusiana na alama za hayat alkauniya na alhayat alinsaniya. Na inshallah taala katika wiki inayokuja tutajaribu kuzungumzia masala yanayofungamana na almalahim. Almalahim katika lugha ya Kiarabu ni vita vikubwa ambapo kunapatikana umwagikaji wa damu sana na vifo vingi sana, na mara nyingi hunasibishwa baina ya waumini na wasiokuwa waumini. Lakini mara nyingine lau waumini na waumini watakabiliana wao kwa wao, kukamwagika damu zaidi. Hii inajulikana kwa sifa ya almalahim. Na tukimaliza si wiki ijayo inshallah taala, itakuwa ni Ijumaa kesho kutwa biidhnillahi taala. Tukimaliza tutaomba tufunge darasa letu mpaka baada ya 6. Kwa hivyo mazungumzo yaliokuwa siku yetu ya leo ni fiqhul ashrat alkauniya wal malahim. Ashrat kauniya tumeona ni nini, kutokamana na volkano na mabadiliko ya hali ya anga, na kutokamana na madhambi tunayoyafanya tunaweza kuteremshiwa mvua ya mawe toka mbinguni, au tukalala tu ni wanadamu, tukiamka tukajipata sisi tumekuwa ni wanyama. Na akatia taukidi Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwa dunia haitomalizika mpaka kupatikane khasfun wa mashun wa qadhfun, kutapatikana udidimikiaji wa ardhi na kupigwa na mvua ya mawe na kubadilisha sura zetu tukainuka leo sio watu wa kawaida. Manake wale waliobadilishwa matumbiri, kunu qiradatan khasiin, tumbiri huwa ni mchangamfu sana, lakini subhanallah, hawa walibadilishwa wakawa ni matumbiri lakini wamezubaa. Sisi tunajua tumbiri very fast, khasiin ni wale waliozubaa, hawana uchangamfu wa aina yoyote. Ukiamka asubuhi umeona wewe sura zako si kadha, kwa sababu ya mabadiliko yalioonekana sio ya katika maisha ya mwanadamu wala si katika maumbile ya ulimwengu. Tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atubariki, atuhifadhi, atupe ilmu ya kuweza kujitoa na kujinasua na matatizo kama haya, ahifadhi familia zetu, ahifadhi wazee wetu, ahifadhi jamii zetu, ahifadhi kaumu wetu, ahifadhi misikiti yetu, ahifadhi madarasa yetu, ili tuweze kupata natija iliyokuwa mzuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.
يا ربي في كل باب واخضر في ايديا التراب، أنا من كسوفي خفت